The first game, you've lost the second game.
The first game we won. Yeah, true.
Hebu tell me ni kitu gani yenye inaweza kuwa imechangia mlose game kama hii?
Kitu inaweza changia ni tactics haikuingiliana na wakatuwai kwa hizo mistake zetu. Hiyo ndio chanzo kikuu.
So how do you feel as a captain?
No, it's bad. It's bad, but hapa wote timu zote zilikuja kuwin na kulose.
Okay.
Hizo ni result zenye ziko draw, win and draw, lose. So tutaichukua positive, tuende turekebishe penye tumeona kuna makosa, then maybe next game tutakuja strong.
Okay.
Yeah, true.
So naona kuna mashabiki bao walikuwa wamejitokeza kwa ajili ya timu yenu.
Yeah.
They feel disappointed. Unawaambiaje?
Naambia no, they should not be disappointed because hii ni hali ya game. Kupoteza ni hali ya game, but we learn from mistake. So wajitokeze tu mara ingine tena next game, wakuje kwa wingi watupatie hiyo support to win next game.
Okay.
I hope to win next game tutaenda kwa round zingine. We are serious, we are on the na tunawania hiyo pesa. Tunawania hiyo pesa. Mtu asituchukue ati tuko ati si ni watu wa kazi, hapana.
Watu wa makuku.
Sio si watu wa makuku. Tunawania hiyo pesa.
Okay.
Na wakitu underrate tutawa disappoint.
Otherwise wewe from within unaonaje hii initiative ya kampuni kuandaa mashindano kama
No, it's a good one. It's a good one because hapa Coast watu vijana wengi wanapotozwa na mambo ya mihadarati. So this kind of engagement inawapatia ile hali ya kutokuwa idle. So unapata ile hali ya ile mambo ya sijui wako idle kuenda kuchana, kuenda kukunywa dawa za kulevya kama bangi nani nini nini inapotea juu wana converge, wana wakitoka hapa wamechoka, wanaenda zao nyumbani. Na so hiyo at least inasaidia, then inakuza talanta pia. In one way or the other utapata kuna macoaches wamekuja hapa na za county league, za NSL, za Premier League, unapata one or two talented players wamechukuliwa, so that's a plus to the community.